Hii ya mbolea ni sehemu ya huduma ambazo walikuwa wanazihitaji kwa ajili ya kilimo cha zao la korosho. Kwa hiyo nimepita kwenye maghala nimeona, lakini nimepita huko kwa wakulima nimeona kilio chao, na sasa nimekuja hapa kujiridhisha kwamba mbolea inashushwa na inaenda kuwafikia wananchi kama ambavyo imekusudiwa. Nimeiona meli hapa ya Sea Ruby na takwimu zimetajwa, tani karibia 3680 zitashushwa hapa kutoka kwenye meli hii, na tayari magari yapo kwa ajili ya kuzipeleka kwenye maghala, lakini pia kuzisafirisha kwenda kuwafikia wananchi.
Kwa mwaka huu kwa namna ya kipekee kabisa pembejeo zimefika kwa wakati sana. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye jitihada katika kuhakikisha kwamba bandari ya Mtwara inatumika ipasavyo. Meli yetu imefika siku ya tarehe 25, lakini ndani ya siku mbili tatu itakuwa tayari imeshamaliza. Kwa hiyo kuna ufanisi mkubwa sana katika bandari ya Mtwara. Kwa kwanza nishukuru uongozi wa Mtwara, nishukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa kipaumbele katika jambo hili kwa kuweza kufanikisha ufanisi huu ambao unaonekana leo katika bandari ya Mtwara. Lakini kwa namna ya kipekee kutokana na jinsi ambavyo pembejeo zimewahi, sio jambo jepesi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha wakulima wa pembejeo kupata pembejeo kwa wakati. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Bashe ambaye ni kiongozi wetu ambaye anatuongoza na kutupa maelekezo.
Jina naitwa Norbert Kalembwe, ni kaimu meneja wa bandari ya Mtwara. Nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ametutembelea leo pamoja na DC, viongozi wengine ambao wako hapa, mkurugenzi wa bodi ya korosho. Tuko mahali hapa leo kushuhudia wasili lakini na shughuli za kupakua salfa kutoka katika meli ya Sea Ruby ambayo imefika katika bandari ya Mtwara tarehe 25 ya mwezi huu ikiwa imebeba tani 3680 za salfa kwa ajili ya upuliziaji katika mikorosho katika ukanda huu wa kusini. Meli hii ilitoka Egypt lakini ikapitia Mombasa na hapa inashusha kiasi hicho cha tani ambacho nimekizungumza.